Sasa kipindi chetu ni ujumbe kwa makanisa saba ambazo zimeandikwa katika kitabu cha Ufunuo. Na kila Sunday tutakuja tunajifunza tu kanisa moja moja. Hatutaki kwenda kwa haraka haraka, tukienda kwa haraka tuweze tukahubiri kama kwa undani zaidi, kwa sababu tutakuwa tunakimbilia muda, tunafuka, tunagusa kidogo kidogo na haitapendeza sana. Ndio nikaamua tuwe tunachukua tu kanisa moja moja kila Sunday hadi tutamaliza. Na tuangalie kwanza kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu pekee cha unabii katika Agano Jipya. Kitabu hichi kiliandikwa tarehe mwaka wa 90 hadi 96 BK, yani baada ya Kristo. Baada ya Kristo. Mwandishi wa kitabu ni Yohana Mtakatifu. Yohana ni mtu wa pili kuandika vitabu katika Agano Jipya. Wa kwanza ni Paulo, wa pili ni Yohana. Paulo aliandika kama 13 kama sidanganyiki. Yohana kama vitabu vitano katika Agano Jipya kama sidanganyiki. Sasa kwa nini kitabu hichi kiliandikwa eneo inayoitwa Patmo? Patmo ni kisiwa, yani eneo fulani ili fulani ambako walikwenda wakamtupa Yohana huko. Kwa nini walimtupa Yohana huko? Walimtupa Yohana huko kwa sababu ya walitafuta kwa njia yote ya kumuua Yohana, haikuwezekana. Walimweka kwenye pipa, sijui pipa kama ni Kiswahili kizuri, ya mafuta, wakamtumbukiza humo, wakamweka moto, mafuta na waka, lakini Yohana akatoka humo ni nzima. Basi baada ya hapo akaona hakuna jinsi, basi acha tumtupe ile eneo ambako hataweza kupata msaada, atakufa na njaa huko, ataliwa na manyama huko, atateseka huko. Wakamtupa kwenye kisima hiko cha Patmo ambako kwa sasa ni Uturuki. Sasa alipofika kwenye kisima hicho huyu Yohana, kuliko kuwa mwanzo mwisho wa maisha yake, ndo Yesu akaanza kujionyesha kwake kwa hali ya juu. Sasa akaanza kumfunulia mambo katika maisha yake, akamfunulia mambo yaliyopo yatakayokuja, mambo mengi, na akaonyesha tabia za makanisa ambazo tunaanza kipindi chetu kuzungumzia tabia za makanisa saba. Kwa hiyo hiyo Patmo nani agana nani mgawanyiko wa kitabu hichi, mgawanyiko wa kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kinajigawanya mara tatu. Sehemu ya kwanza katika Ufunuo ni chapitri ya kwanza, yani sura ya kwanza ambayo inamuonyesha Yohana aliona Kristo anakuja kumaliza historia ya binadamu, yani maono kutoka kwa Yesu Kristo. Maono haya yaliyotoka kwa Yesu Kristo yalikuwa anaonyesha Yesu Kristo, anaonyesha Yohana jinsi atakavyokuja kuhukumu ulimwengu, jinsi atakavyokuja kumaliza historia ya wanadamu. Mgawanyiko wa pili ama sehemu ya pili ni sura ya pili hadi ya tatu ambayo inazungumzia kuhusu tabia za makanisa ama ujumbe wa makanisa saba. Hapa Mungu katika eneo hii ama sehemu hii, Mungu anajiweka kuwa yeye ndiye anayeweza ama anayeyachunguza makanisa, anayechunguza tabia za makanisa. Na sura ya nne hadi mwisho kabisa yanaongelea kuhusu mambo yatakayotokea, hukumu za Yesu Kristo, parapanda, mambo mengi ambayo yatatokea baadaye yanaongelewa hapo. Sasa kama tulivyosema, leo ni ujumbe kwa makanisa saba, na kanisa tutakaloanza nalo ni kanisa la Waefeso. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza na kanisa la Waefeso. Msomaji akiwa tayari anatusomea katika Ufunuo sura ya pili, kuanzia hapo tu usome kuanzia hapo ushuke hadi mwisho wa kanisa hadi saba, niseme hivi 1 hadi 7 kwa kanisa la Waefeso. Ufunuo sura ya pili mstari wa kwanza hadi 7.
Tunasoma Ufunuo sura ya pili. Tunaanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 7.
Tunasoma katika jina la Yesu. Kwa malaika wa kanisa lilioko Efeso andika. Haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na uvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili, kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Amen.
Amena. Tumeona jinsi gani Mungu ama Yesu analifunua kanisa la Waefeso, ikionyesha Yesu ndiyo anayejua tabia, matendo yote tunayotenda ndani ya kanisa, Yesu ndiyo anayejua. Anasema katika kanisa la Waefeso kuna maonyo ama kuna sikitiko ambalo limeonekana kutoka kwa Kristo. Sikitiko ni kwamba waliacha upendo wa kwanza wa kumpenda Kristo. Waefeso wakati walipohubiriwa, wakati walipolikubali jina la Yesu Kristo, walionyesha upendo wa kwanza, na upendo wao wa kwanza ulikuwa the way walivyojitoa katika kutumikia Kristo. Walipojitoa katika kumtumikia Kristo, walikuwa wanakuja mbele mapema kanisani, walikuwa wanatoa vitu bila kusukuma, walikuwa wanaimba bila kusukuma, walikuwa wanaogopa jina la Yesu Kristo, walikuwa wanafanya matendo ya kuonyesha hakika wao wamelikubali Injili, hakika wao wamekubali Yesu Kristo. Lakini baadaye matendo yale ya kwanza, upendo ule wa kwanza wa kufanya yale waliokuwa wanayafanya, wakaanza kushindwa. Na walipoanza kushindwa tu, wakaanza kufanya vya kwao, wakaanza kuingiza vya kwao ndani ya kanisa, wakaanza kuleta maprogramu mengine ndani ya kanisa. Aliyekuwa anaambiwa wewe ndio utahubiri, anakuja kama tunaanza na saa 7, anakuja na saa 9, na kanisa tunafunga na saa 9:30, nimechelewa traffic nini. Sasa wao waliasi kabisa. Upendo ule wa kujitolea kwa Kristo haukuonekana katika tena kanisa la Waefeso. Yesu akaonyesha mambo haya kwa Yohana na kuambia mtubu. Haya ndio mashauri ambayo kanisa limepewa. Limepewa shauri ya kwamba tubuni na kurejea katika upendo ule ambao mlianza nao, upendo wa kumtumikia Yesu kazi, upendo wa kujitoa kwa Mungu, upendo wa kufanya kazi ya Bwana. Walikuwa kabisa asubuhi na mapema wanaamka, kufanya nini? Naanza kuimba, anaanza kujiandaa kwenda kanisani, lakini baadaye watu wa leo sasa anaanza sasa kusukumwa, anaanza kwenda kanisani, labda niende ama nisiende. Upendo umepunguka. Ulikuwa unatoa sadaka, lakini baadaye huwezi ukakumbuka tena sadaka, unapata pesa nyingi, Lakini kukumbuka sadaka hazipo, hazionekani tena, upendo umepunguka. Ulikuwa unafanya Saturday, Saturday ikifika unasoma neno, unaandaa kwa sababu ya Sunday, unajiandaa kwa sababu ya Sunday. Miaka 5 unafanya hivi, mwaka wa sita ufanye hivi tena. Upendo umepunguka. Kilichofanya wewe upunguke, upendo upunguke kwako ni kwa sababu ya dhambi. Umeanza kuingiza mambo mengine ambayo Roho Mtakatifu hayapendi. Sasa ile shauku ya wewe kujituma kwa ajili ya Yesu Kristo inakuja kwa sababu ya Roho Mtakatifu kuwa ndani yako, kukusukuma, kukupatia hamu. Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu ameshatoka kulingana na matendo yako, unajiongoza mwenyewe. Wanasema naweza kaenda kanisani ama nisiende, ni hali yako, ni maamuzi yako. Upendo umetoka kwa sababu ya dhambi. Kanisa la Efeso walizoingiza ndani ya kanisa, matendo mabaya ambazo waliingiza ndani ya kanisa, Yesu akawaambia na kupatia nani? Na kupatia mashauri yangu ama maonyo ya kwamba tubu dhambi na urudie katika njia ile ambayo ulianza nayo, katika upendo ule ambao nilipenda, wa kujitoa kwangu, wa kunitumikia. Hiyo ni mashauri Yesu anatupatia kama kanisa. Hili ni kanisa la Efeso ambalo limepewa ile shauri, lakini vile vile ni mshauri ambalo linaweka hata kwa Kristo wa leo. Zamani ulikuwa unajitoa kwa Kristo, zamani ulikuwa unaimba kwa Kristo, zamani ulikuwa unatoa sadaka kwa Kristo na kutenda kazi ya Bwana bila kusukumwa. Leo usingizi umekuwa nafasi ya kwanza kushinda kusoma neno. Leo mchoko umekuwa nafasi ya kwanza kushinda kuzidi kusoma neno. Leo Mkristo anayekuja kanisani anatusi kwanza ndio anakuja kanisani, lakini bado hapa anahitaji Roho wa Mungu shuka, Mungu aonekane kwetu, lakini ajua anavyofanya nyumbani. Upendo umeonekana. Mungu anakuambia tubu dhambi, tubu dhambi na urudie katika upendo ule, utii kule ambapo ulianza nako, ambapo ukifika wakati wa ibada unakuwa nyenyekevu. Leo tena si nyenyekevu. Tunaambiliwa sasa sisi na sisi tutubu dhambi zetu, tugeuke, tuachane na yale habari ya dunia ili turudi kwa Yesu Kristo. Tofauti na hivi Yesu anasema, hata tuangalie, Yesu anasema amewapatia ongera tena kanisa hili la Waefeso limepewa ongera au shukrani, wangali kwenye msimamo wa kutokubaliana na dhambi. Lakini tuangalie hao watu, tuangalie ile kanisa vizuri. Yesu anawaambia umeacha upendo, usipotubu nitakunyang'anya kinara chako. Chini anawaambia na kupatia hongera ama shukrani kwa sababu hujakubaliana na dhambi. Tuko sote ni kanisa la Wakristo, tuko na Wakatoliki, Wakatoliki na wako kivyao huko, tuko na Wabatisti ni Wakristo, tuko na Wamethodisti ni Wakristo, tuko na wengine huko ni Wakristo, tuko na wengine huko ni Wakristo, Waislamu wako kivyao huko. Sasa sisi ambao tunajiita Wakristo, inapotokea dhambi ya kusema mwanamume kuolewa na mwanamume ni dhambi kabisa, kwenye makanisa yetu tunayakataa. Mwanamke kuoa mwanamke kwenye makanisa yetu tunayakataa, ambaye na Yesu Kristo, haleluya, ambaye na Yesu Kristo naye anayakataa. Yesu Kristo hataki mwanaume, Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo hataki mwanaume kuoa mwanaume, mwanamke kuoa mwanamke. Matendo hayo Waefeso waliyakataa, kama na sisi leo tunavyoyakataa. Mafundisho hayo Waefeso waliyakataa, kama na sisi leo tunavyoyakataa. Lakini ijapokuwa sisi tunakataa Yesu Kristo Bwana, lakini ijapokuwa sisi tunakataa mwanamume kuolewa na mwanamke, bado ndani ya kanisa dhambi zingali nyingi. Watu wanateta ndani ya kanisa, watu wanahiba ndani ya kanisa, watu wanafanya malaya ndani ya kanisa, watu wanasema uongo ndani ya kanisa, watu wanakuja uchi ndani ya kanisa, watu wana makeup ndani ya kanisa, watu wana hereni ndani ya kanisa, watu wana wigi ndani ya kanisa, ngongo wazi ndani ya kanisa. Matendo hayo yanaonyesha kanisa limeasi upendo wa Yesu Kristo ambao ni upendo wa kwanza. Hayo yote hatukuwa nayo, tulikuwa tunayakataa kwa maendeleo kuingia ndani ya kanisa, tukaanza kuyaingiza, tukaasi. Lakini ukiambiwa fungisha ndoa ya jinsia moja unakataa. Ndio waliokuwa kanisa la Efeso. Amepewa hongera. Najua Hutaki kufungisha ndoa ya jinsia moja, na mimi Yesu nayachukia. Hutaki ku transgender, na mimi Yesu nayachukia. Lakini tubu dhambi zingine ambazo zimo ndani ya kanisa lako. Sasa kukaonekana Wanikolai. Wanikolai ni watu ambao walionekana kipindi Yesu anaonyesha mambo kwa nani? Kwa Yohana. Lakini kipindi Yesu angali hapa duniani, kulikuwa na watu wanaoitwa Wafarisayo, waandishi, Wasadukayo. Kipindi ya Yesu, waandishi, Mafarisayo, Wasadukayo. Kipindi cha Yohana alipoonyeshwa, kukaonekana kundi la Wanikolai. Wanikolai ni mtu yeyote yule ambaye alikuwa anaofundisha mafundisho ya uongo yanayopangine yanalingana na mafundisho ya Balaamu, ambaye anaambia watu uasherati na wokovu, na uasherati hauwezi ukazuru wokovu wa mtu, hata kama unakuja kanisani na unaweza ukawa malaya na mbinguni utaingia. Mafundisho ya uongo ya Wanikolai. Yesu akawaambia, na kushukuru kwa sababu ungali unakataa mafundisho ya watu wanaojiita mitume, mafundisho ya watu wanaojiita Wanikolai. Wanikolai wa leo ni makanisa ambako mchungaji anasimama anafundisha kuiba ni dhambi, kufanya malaya ni dhambi. Yeye analala na mtumishi wake ndani ya kanisa na kumbebesha mimba na kuzaa naye. Wapadri, sioi, sitaki kuoa, lakini anazaa nje. Mafundisho yao ya uongo na maisha yao ni ya uongo, na wao wakifa watakuta matendo yao kuzimu. Wanikolai, waombaji, wanafungua chumba cha maombi. Humo humo baba wa maombi anabebeshana mimba. Humo humo mama wa maombi anatumikisha miti. Ni mafundisho ya uongo ambao kanisa la Waefeso lilikaa chini na kuchunguza mafundisho hayo, akasema kwa hili no, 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 hatuwezi tukafanya. Yesu akasema hongera, hata na mimi nayakataa hayo, lakini kumbuka ulipoangukia kwa uongo, kumbuka ulipoangukia kwa mwanaume kuja na kwa mwanamke kuvaa suruali, kumbuka ni wapi ulipoangukia. Wanikolai. Shauri na kanisa ikiwa linaruhusu wanawake kuja ndani ya kanisa, wote wanavaa masuruali, wanakuja wengine wanakuja na masinglet, na wengine wanakuja na matatu, na wengine wanakuja boyfriend girlfriend. Ni makanisa wa Nikolai. Wanatusemea uongo, tusitishwe kwa sababu wanajenga makanisa makubwa. Makanisa makubwa haijathibitisha watu kwa sababu eti hivi tumeingia kwenye kanisa la Mungu. Lile neno ambalo limeandikwa katika Biblia likiwa linaonekana liko tofauti na yale matendo yaliyokuwa ndani ya kanisa, hilo kanisa limeasi upendo wa Mungu, ndio maana wameambiwa watubu. Kanisa la uongo sio eti halitakemea dhambi, bali kanisa la uongo ni lile linalofanana na dunia inayozunguka. Sasa angalia makanisa unayoingilia, angalia makanisa yanayokuzunguka. Wanawake na makeup, utazani kwa kwenye party, wameasi upendo wa kwanza. Wanaume wanaoana humo humo, wanaasi upendo wa kwanza. Watoto wa vijana, wanawake na wanaume vijana wanafanya mapenzi humo, girlfriend boyfriend, wanaacha upendo wa kwanza. Mungu akatuambia tutubu dhambi zetu. Tunapokuwa tunasengenya ndani ya kanisa, tutubu dhambi zetu. Tunapokuwa tunahiba ndani ya kanisa, tutubu dhambi zetu. Tunapokuwa tunafanya ujinga wowote, dhambi yoyote, tutubu, ili kutubu tu peke yake ndiyo dawa itakayoweza sisi kurejea pale ambapo tuliachia Mungu. Mungu hajatoka, anasimama hapa, sisi tukajengesha huko, wengine wakaenda west, wengine wakaenda east, yeye anasimama hapa. Lakini unapokuwa west, unapokuwa east side, Mungu anakuambia tubu tu, utanikuta hapa kwenye upendo wako wa kwanza, na tutaanza safari tena. Makanisa ya Methodist walianza, hatuwezi tuka dance. Wakasema sisi waimbaji hakuna kudance, hakuna kuvaa wigi. Lakini leo wanakata viuno vya waimbaji wa Methodist makanisani mwao, mawigi waimbaji wa Methodist wanajivaa, wanageuza marangi, wameasi upendo wa Yesu Kristo. Lakini ukisikia maneno yao, sisi ndio tunaokoka, sisi ndio tuna Mungu. Ndio walivyokuwa wa Nikolai. Mfano wao wanasema ni watu wote waliokuwa wanajidai wana mafundisho mazuri, lakini matendo yao yanawakataa.
Wafarisayo walikuwa wanajiona wao ndio watakatifu, lakini Yesu alipoleta correction Mathayo 23 wakaonekana wao ni bure, wao ni kaburi iliyopakwa chokaa nje, wanaonekana wana matendo mema, maneno mazuri, lakini Yesu alipoangalia ndani hakuna wokovu, ndani hakuna Roho Mtakatifu, wanalinganishwa na kaburi. Huko nje wamepaka chokaa, lakini ndani mifupa, ukifunua harufu itawasumbua. Wanikolai ni Mafarisayo, waandishi, Wasadukai wakati wa Yesu Kristo, waombaji kama tulivyosema, Wakatoliki wanaovaa Bwana Yesu asifiwe, lakini wanakubali kuunganisha ndoa ya jinsia moja ndani ya kanisa. Hilo sio kanisa ya Yesu Kristo. Wengine wanavaa mavitambaa, makofia, lakini wanasema imani lao linawaruhusu wao, ukiua mtu unaenda mbinguni. Sisi imani letu tunatuambia Yesu alishakufa kwa ajili yetu, tuamini na tuishi kulingana na Yesu Kristo na neno lake. Wengine wanaaminiwa ukiua watano ndipo utapokea sana. Hilo ndizo ni kanisa za uongo. Yesu anataka sisi sasa tutubu katika maisha yetu, tutubu katika dhambi zetu, ili tuweze kumuona na kumlaki mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wajiitao mitume. Mojawapo ya mambo makuu ambayo Kristo anayaeleza katika ujumbe wake wa mwisho kwa yale makanisa saba ni kwamba watu wasipotee kwa kuwavumilia walimu wa uongo, manabii na mitume ambao walikuwa wakilipotosha neno lake au kuzofisha nguvu na mamlaka yake. Ndio maana Yesu akawafunulia kuwaambia hawa watu waliokuwa ndani ya makanisa, muwachunguze wale wanaojiita wao ni manabii, wachunguzeni hao watu wanaojiita wao ni wamama wa maombi, ndio wachunguze hao watu wanaojiita wao ni wapasta, wachunguze hao watu kama mafundisho yao yanaendana na neno au la, utoke uachane na hao watu. Lengo la Yesu Kristo analeta ujumbe ili wale waliokuwa ndani ya kanisa wasiwezi kupotea, kwa maana kuna watu wanaojiweka wao ni wachungaji, lakini kwa mafundisho yao yanapotosha watu ndani ya kanisa. Yesu akakwambia, chunguza aliyekuwa na mamlaka ya kiroho kwako. Usiamini kwa sababu alishakuwa miaka 5 mbele yako kwenye kuokoka. Usiamini kwa sababu alishakuwa miaka 400 katika wokovu, wewe ndio unaanza. Chunguza kwanza ili usije ukapotee baadaye, ama ukaingia ukashindwa kutoka. Nabii, chunguza. Akianza kukuambia leta kucha, leta nywele, chunguza yameandikwa wapi. Akianza kukuambia fanya hiki na kile, chunguza yameandikwa wapi. Yesu anayaleta hayo ili mimi, wewe, sote ambao tunataka kwenda mbinguni tusipotee, tusiwe wa vipofu, tusiongozwe na vipofu kama sisi ni vipofu. No, no, no. Wapofu, Biblia inasema vipofu, mwalimu vipofu na watu wake ni vipofu, walimu ni vipofu na watu wake ni vipofu, na yeyote anayeongozwa na kipofu na kipofu akiongoza mwenzake kipofu hudumbukia ndani kwenye shimo. Sasa kuzimu inakusubiri yani. Moja, Kristo anaelekeza makanisa kuwajaribu wale wote wanaodai kuwa na mamlaka ya kiroho. Ujaribu mchungaji wako, ujaribu mama maombi, ujaribu bosi wa kampuni, yeyote anayojiona yeye ana mamlaka juu yako kwa mambo ya kiroho, mchungaji, nabii, mtume, unjaribu. Usiye tu kuamini kwa sababu ni mtume ana watu wengi, ni mtume anafanya ishara za watu kuanguka, ni mtume anahubiri hadi watu wanalia. Chunguza kilichokuwa nyuma na kuyakulia kwa watu. Tuchunguze, sio hata niangalia YouTube ndiyo, lakini chunguza mafundisho haya, manabii haya yako sahihi, kuongea huko kuko sahihi. Ukitaka kujua mtu ni simple katika kitabu cha Biblia. Tunawekewa katika kitabu cha Wagalatia 5. Wanaweka vigezo vyote ya matunda ya mwili na matunda ya roho, yote viko hapo. Alafu unaanza kuchunguza, huyu mchungaji namuonaga hivi, huyu mwalimu namuonaga ana hiki ana kile. Ukiona matunda ya mwili yako nyingi kwake, huyo si mchungaji, huyu anakuja kulipotosha neno la Mungu na viwango na mamlaka yake.
Mbili, zingatia shutuma za Kristo kwa yale makanisa yaliyoko Pergamo na Thiatira, kwamba kwa kuwakubali badala ya kuwapinga wale ambao si waaminifu kwa ile kweli na viwango vya neno la Mungu. Kanisa hizo mbili, Pergamo na Thiatira, walikubaliana na mafundisho hayo, mafundisho ya Kibalaamu ambayo unaweza ukawa na wake wawili na ukahubiri. Sasa makanisa hayo ya Pergamo na kanisa la Thiatira wote walikubaliana na mafundisho. Unaweza ukaoa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, na ukafundisha na ukawa mhubiri na ukawa unaongea na Mungu. Kama makanisa tunajua ambayo yanaruhusu mtu kuoa hadi wake wanne, lakini bado wanasema wangali kwenye wokovu. Wengine wanaweka waliokuwa na mwanamke wanawake wawili, lakini wanahubiri na kuwaweka ni manabii, Mungu anaongea nao, tunawaona. Lakini ni mafundisho yaliyopotoka. Mtu yeyote anayefundisha na akiwa kwenye ndoa ya pili, huyu mtu anasema uongo, hajaongea na Mungu. Kwa maana Mungu aruhusu hivyo kwetu sisi wanadamu kuendea kufanya kazi yake, na huko tunafanya malaya. Tena malaya unaoonekana kwa macho ya wanadamu. Akasema umeuacha upendo wako wa kwanza, umaanisha upendo ule mkuu wa kwanza wa Waefeso wa kujitoa kwa Kristo na neno lake. Ndivyo alivyokuwa, akaacha kuliko kujitoa kwanza kumtumikia Kristo. Kama tulivyosema, Waefeso walianza kukaribisha pombe ndani ya kanisa. Waefeso walianza kukaribisha ndoa ya jinsia moja. Waefeso walianza kuishi maisha yao, wakasahau ni wapi walipompokea Yesu Kristo, ni wapi walipoangukia, wakakubaliana na dhambi. Hivyo Yesu Kristo alipomwonyesha Yohana, akamwambia Yohana, ambia hilo kanisa litubu dhambi zao, kama tunavyoambiliwa na sisi tutubu dhambi zetu. Ukitaka kujijua wewe ni wa moyoni, wewe ni wa mwilini, kama huna hofu ya Mungu ndani yako bado hujaokoka, tubu dhambi zako. Mkristo aliyeokoka anaogopa kufanya makosa, na hata akifikia kwenye hatua amefanya kosa hata bila kujua, lazima moyo uhuzunike. Lakini Kristo anaongea sawasawa na Beyonce, anaongea anavyotaka. Anaweza kukomesha mtu fulani, anaongea vile kwa sababu anajifurahisha, lakini Mungu anaishi mbinguni. Hata kuhukumu, hata nihukumu mimi, wala kwa sababu hata hukumu wewe kwa sababu unanifurahisha mimi, hata hukumu unanikasirisha mimi, hata hukumu kwa sababu umenikosea neno lake. Kwa hiyo tunapokuwa Wakristo, tunapokuwa tunaongea, tuongee kwa kujua hili nalo litenda lisije likawa nani hukumu kwangu siku za baadaye. Kuokoka ni utumwa. Tunatolewa kwenye utumwa wa dhambi, tunakuja kuwekwa kuwa watumwa wa Kristo. Sio kuwa utakuwa huru kama tunavyojua. Tunapokusema tumeokoka, maisha yetu yanatengwa kwa kutoweza kuishi kulingana na nini? Kulingana na maisha ya dunia, bali sasa tuishi kwa kuogopa Yesu Kristo katika maisha yetu. Lakini tukiwa na hasira kwa sababu ya vitu vya dunia, sisi ni watu wa kwenda kuzimu. Tutaacha makeup, tutaacha wigi, tutaacha vingine, tutaenda kuzimu. Kwa sababu kwa matunda ya Roho, ili upate kuonekana, watu wanasema ni upendo, watu wanasema ni uvumilivu, watu wanasema ni umoja, watu wanasema ni fadhili, ni utu wema. Sasa hayo kama yuko hayako kwako, yaani wewe ni wa mwilini. Yesu kwa sababu ya hiyo akaliona kanisa hili la Waefeso limeacha upendo, na kwa sababu upendo tena ni tunda la Roho, Yesu akasema, ambia kanisa langu la Waefeso litubu dhambi zao, na lisipotubu kinara hicho nitafanya nini? Nitakiondoa, wasiwezi kufanya nini? Wasiwezi kuwa nacho. Moja, onyo hili linatufundisha kuwa kuyajua mafundisho sahihi, kutii baadhi ya maagizo na kufanya ibada kanisani havitoshelezi, havitoshelezi kabisa. Zaidi ya yote, kanisa ni lazima liwe na upendo utokao moyoni kwa ajili ya Kristo, ya Yesu Kristo na neno lake. Kama hauna upendo unaotoka moyoni ndani yako, ni vigumu wewe kujitoa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaja unasema natoa sadaka, ndio. Natoa zaka, ndio. Naimba, ndio.
Lakini kwa sababu huna upendo unaotoka ndani ya moyo wako, huna yale maumivu ndani ya moyo wako, uko raza hata kuja kanisani baada kuna nyuma, hata baada ya masaa 2 unaona uko sawa tu, unafika hii. Unaangalia saa, nitafika kipindi cha zaka, cha sadaka na zaka bado hakijamaliza. Ni wanafika wanaanza na saa 7. Zaka na sadaka ndiyo inaanza na saa 9, hata nifike nitatoa sadaka, tutafika kipindi vizuri. Huna tena ile hamu ya kujisukuma, kwa maana huli upendo wa kujitosheleza wa kutoka ndani ya moyo wa kumpenda Kristo na kutii neno lake haumo ndani yako. Yesu akakwambia tubu, ili ule upendo ambao ulikuwa nao zamani uweze kurejea kwenye maisha yako. Wao waliacha, wakaanza kuwazani kuja kanisani bila kutii Yesu Kristo wataenda mbinguni. Wakaanza kuzani kuja kanisani bila kuabudu, bila kutii neno la Yesu Kristo wataanza kufanya nini? Wataenda mbinguni. Wakaja wanafundisha vya kwao, wanafanya vya kwao, lakini Yesu Kristo akasema usipotubu urudia pale ulipoangukia, utubu dhambi zako na kuanza kuishi maisha ya upendo ule ambao mimi naujua uliokuwa nao, mbingu ungii na kunyang'anya kilichokuwa cha kwangu. Roho Mtakatifu nitamtoa ndani yako, Roho Mtakatifu nitatoa ndani ya kanisa, Roho Mtakatifu nitatoa ndani ya maombi. Mtabaki kusema Mungu tushushie moto, Mungu tushushie moto. Yesu anaangalia upendo ule wa kwanza ambao ulianza nao. Ndio maana Biblia inasema heri mwisho kuliko mwanzo. Hao walianza vizuri sana kabisa, mwishoni wakawa kama Wagalilaya. Enyi Wagalilaya, ni nani aliyewaloga? Hawa watu wa Galilaya walianza vizuri na Yesu Kristo kiroho, mwishoni wakaanza kumalizia na nini? Ni Wagalatia, Wagalilaya najua hivi. Wakaanza kumalizia kimwili. Aliyekuwa mchungaji anaanza kulewa. Ni nani aliyekuloga? Paulo akaanza kushangaa. Unaanza na roho, unamalizia na mwili. Afadhali anza na mwili, malizia na roho. Yesu atakupatia hongera. Kanisa linaanza na mwili, linapewa onyo, kwa sababu linaanza na roho, kwa sababu tena linapewa onyo kwa sababu linaenda kumalizia na mwili. Na sisi tukiwa hivyo ndani ya kanisa, kwa sababu tunahitaji ma project, kwa sababu tunahitaji maendeleo, kwa sababu tunahitaji kila mtu anayekuwa na pesa tunakaribisha, njoo hapa, kaa hapa. Tutaanza na roho, tutaanza na roho, lakini mwishoni tutaishia mwilini. Wanawake watajawa na masuruali hapa, ndio symptom ya kwanza unaweza kuona ya dunia inaanza kuonekana ndani ya kanisa. Ukienda bar, yale uliyokuta kwenye bar utakuja kuyakuta ndani ya kanisa. Zunguka kwenye makanisa unayojua, kama hutaviona, hutaona hoteli anani masuruali kwa wanawake, hutaona migongo wazi kwa wanawake, hutaona tumbo wazi kwa wanawake, hutaona wanakisi each other ndani ya kanisa, wanakumbatiana mume na mke kukumbatiana ndani ya kanisa. Wengine wanafanyana hivi baby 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 ndani ya kanisa, wanakarisia ndani ya kanisa, hutaona ndani ya kanisa. Zunguka. Hizo zote ni kanisa ambazo zimehasi upendo wa kwanza wa Yesu Kristo. Na mnaweza mkawa humu mkaimba, mkaruka, mkatoa sadaka na zaka, lakini mwisho mkaangukia kuzimu. Kwa hiyo kuja kwako, kujitolea kwako, eti naenda kuimba, naenda na kasuruali na kawigi na kugeuza rangi na kuweka makeup na kugeuza rangi nywele, unaimba, unafanya huduma ndio, lakini ukifa kuzimu, kwa sababu ndani yako hamna ule uoga wa kujitoa kwa Yesu Kristo. Anachokijali Yesu, mpende kwanza na moyo wako, mpende Mungu wako kwa moyo wako, kwa nguvu zako zote, na mpende mwingine jirani kama unavyojipenda wewe. Kama hujampenda Mungu, kumpenda mwingine na kujipenda huwezi. Hawa wakafanya onyo, fundisho. Tunapokuwa tuko ndani ya kanisa, tuangalie mafundisho sahihi. Huyu anatupeleka wapi? Sio tu Mungu wangapi 500. Oh, kanisa Mungu alibariki. No, mafundisho. Mnaingilia Wabaptisti. Mafundisho. Wanatuambia nini? Wameangukia wapi? Biblia inatuambia nini? Wakristo wanapenda kuwa pale ambapo wanapenda kufundishwa. Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Mwanangu, tuonane kesho. Wakristo wakiambiliwa hivyo, watajaza kanisa, watakishi ndani ya kanisa, watakesha kanisani, watasema hakika hili kanisa ni kanisa la Mungu. Lakini anza kuwahubiria kuhusu dhambi zao, watakimbia kanisa. Na ndio maana makanisa yote yanayohubiri mafundisho haya hayawezi yakajaa, kwa sababu watu hawapendi kuhubiriwa kweli. Sasa wale wanaotaka kwenda mbinguni, wewe unaotaka kwenda mbinguni, haya ndio mafundisho ya kukupeleka mbinguni, ya kukuweka wazi ili uweze kutubu, ujiconnect na Mungu wako, sio ya kukufunika kufunika, kukulea kama ana kama mtoto ndogo. No.
Ni wakati sasa wa kukua, kuachieve niveau fulani ya kiroho. Kanisa linaambiliwa tu, tunaambiliwa ni onyo kabisa kwetu tuweze kuyatambua mafundisho sahihi na kutii neno, tuweze kutanania nini, tuweze kutii Yesu Kristo, kujitoa kwa upendo wake na kutii neno lake. Sasa upendo wa kweli kwa Kristo ujionesha katika moyo wa kujitoa na kumpenda yeye, maisha safi na kupenda kweli. Huo ndio upendo wa Kristo kwetu anaotaka kutoka kwetu, kupenda kweli. Unapokimbia kanisa kwa sababu inakwambia hata hiki na kile, wewe hujapenda kweli, na kwa sababu hujapenda kweli, wewe kuzimu itakumeza. Wewe sio wa Yesu Kristo. Kama Biblia inatuambia mwanamke usihubiri, usiwe mchungaji, ukaupenda wewe kuwa mchungaji, lakini mchungaji wako anakuambia katika kanisa hili tunasema mwanamke asiwe mchungaji kulingana na kifungu fulani. Wewe ukakimbia ukaenda ukaingia kwenye kanisa ambalo wamekuweka wewe ni mchungaji. Wewe na huyu aliyekuweka, msipokuwa makini nyote mtajikuta wapi? Kuzimu. Mungu anakuambia tubu dhambi hiyo, mwanamke mchungaji, mwanamke bishop, tubu dhambi yako ndani ya kanisa. Kwa sababu Biblia inasema na bishop, mtu anapopenda kazi ya askofu amependa kazi nzuri, naye askofu analazimika kuwa na mke mmoja ndani ya kanisa, sio mme mmoja. No, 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 mke mmoja. Sasa ukiwa ndani ya kanisa ambalo linaongozwa na mwanamke, yani ameenda tofauti na kinyume na maandiko, mambo yote yao yanawekwa wazi. Huyo akifa na waumini wake kuzimu wanaingia. Tabia za makanisa Yesu akawa anazionyesha kama anavyotuonyesha leo. Bado tuzidi kutubu, tuzidi kuishi kulingana na yule mwana wa Mungu ili twende kumuona. Tusiwe tu tunajipeleka kwa sababu tunahitaji tamaa ya vyeo. Mwanamke ukachukua kuwa askofu, mwanamke ukachukua kuwa mchungaji, mwanamke ukachukua kuwa mwalimu, unakuja na kasuruali kako unasimama hapa, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, leo ni siku nzuri sana, nimeona niwabariki. Tuko na neno ambalo linalosema Bwana Yesu ni mmoja. Atugeuze sauti, uongee kwa kurusha vidole, ufanye nini, ungane tofauti na maandiko. Na kama maandiko haya hayakuandikwa kwa sababu ya kanisa, basi Mungu asingeyaweka ndani ya Biblia yake. Lakini kama yameandikwa kwa sababu ya Wakorinto na sisi wa leo, basi tujue ya kwamba andiko hili lina nguvu, lilikuwa na nguvu kwa Wakorinto kale na lina nguvu na leo, na itakuwa na nguvu hata dunia inayokuja. Alafu ukifikia hatua ya mwanamke kuwa mchungaji, wanasema hapo walikuwa wanaambia Wakorinto. Lakini huyu huyu mwanamke anaenda kusoma Wakorinto 15 ama Wakorinto wa kwanza 13, Mungu anasema ni upendo. Sasa hiki mbona unakisoma katika kitabu cha Wakorinto kile kile? Lakini kwa sababu ni neno la Mungu linalogusa ambition yako, feelings zako, unasema hili si ya kwangu, ni Wakorinto. Pale ambapo kanapogusa wewe, pale pale kwa Wakorinto wa kwanza 13 nasema Mungu ni upendo, upendo vumilia, upendo fanya hivi. Jamani, Mungu wetu ni mwema, unasifu. Mungu huyu huyu kwenye Wakorinto anakuambia na mwanamke asihubiri. Unasema ni andiko la Wakorinto, unaasi neno. Siku ya mwisho hukumu itakuja juu yako, usipotubu kinara kitaondolewa, utaenda kuzimu. Mungu akasema mme mpende mke, mke mpende mme. Samani, mke mtii mme. Kama unaishi na mme wako na unakosa kumtii, unaongea na mme wako kama unavyotaka, hukumu ikija bila kutubu, kinara kitaondolewa, utajikuta kuzimu. Sadaka unatoa, zaka unatoa, kuimba unaimba, vyote hivyo havitoshelezi pasipokuwa na hofu ya Mungu ndani yako, pasipokuwa na ule upendo wa kujitoa katika maisha ya kumtumikia Kristo. Ukiwa hivyo ndipo utaanza kusema siwezi nikafanya hiki kwa mume, siwezi nikafanya hiki kwa mke, siwezi nikawa mchungaji mwanamume, mwanamke, siwezi nikavaa suruali, kwa sababu kuna hofu fulani. Sasa onyo la pili, kama tumeona hapo kupenda kweli. Sasa hata tuangalie kinara. Nitakiondoa kinara chako, Kristo atalikataa kusanyiko. Unaona ni mtu mmoja kama sisi sote hapa Tumekuwa watu milioni tunakuja kusali hapa. Mimi nawapeleka kama ninavyotaka, nawahubiri kwa kulingana na mimi, siwaambie kutubu, siwaambie kufanya lolote. Kesho itakuwa sikukuu kama kingine. Tulisoma hivyo last week. Tunakuwa kwenye sikukuu hivyo, Father's Day, Women Day, Happy Birthday ndani ya kanisa. Neno linaweka kidogo kidogo. Tunakwenda kukutana kesho, tumechoka na kucheza muziki, tunakuchoka kabisa, tunaamkia kwenye makazi, tunasema tulicheza sana kanisani, lakini hakuna neno kutubuni, hakuna neno turudie kwenye upendo wa kwanza. Yesu Kristo anasema atakiondoa kinara chake, ule Roho Mtakatifu ambaye anatenda kazi ndani ya kanisa, nguvu zake, uwepo wake hautakuwa ndani ya kanisa. Tunabaki katika dhambi zetu, maisha yetu huku tukisema tunatumikia Mungu, tukisema tunatumikia Mungu, lakini hapa Yesu anasema nitakiondoa kinara chako kutoka kwako. Yaani Mungu atalikataa. Yesu Kristo ni Bwana, Yesu ni Bwana. Yaani Mungu atalikataa kusanyiko lote linalosali hapa, atalikataa. Wote wataenda wapi? Kuzimu, ambako watalia mchana, usiku, mchana, asubuhi, jioni, na wala hakutakuwa mapumziko. Wanaogelea katika ziwa la moto. Yesu anatupenda, ndio maana anatupatia mambo yote mapema ili sisi tujichagulie. Tutaishije katika kanisa? Tutahubirije katika kanisa? Tutaishije katika kumwogopa na kumtumikia Yesu Kristo? Sisi tujichagulie. Lile ambalo tutalichagua ndilo ambalo tutakapolipwa. Kama umechagua kuishi kulingana na wewe mwenyewe, utalipwa kulingana na matendo yako wewe mwenyewe. Lakini kama umechagulia kuishi kulingana na Yesu Kristo, utalipwa kulingana na matendo ya kuishi kwako kwa Yesu Kristo. Tabia chafu ambayo ilikuwa katika kanisa hili, lakini kabla Yesu hajachukua kinara, Yesu alianza kuwapatia mashauri, alianza kuongea nao kama vile alivyoongea na Nuhu, jenga safina na uhubiri watu ya kwamba mimi nitakuja tu, nitanyesha mvua na itaua. Watu wakasema, Nuhu bwana, kale kazee, angalia kaupara, angalia vile. Wakamdharau Nuhu. Baada ya ule muda ambao Nuhu aliambia watu kutubu, kurejea katika upendo, ule muda kuishi, mvua ilinyesha. Watu wakaanza kuangalia haya matone ni nini? Watu walikuwa wajui mvua. Kama hivi hatujui baragumu, kama hivi hatujui unyakuo, tunasikia sikia tu. Watu wakaanza kuangalia, watu wakaanza kuangalia. Baadaye kesho, kesho kutwa, wiki, watu wakaanza, tunazama, tufanye nini? Turudie kwenye upendo wa kwanza ambao Nuhu alituhubiria. Twende kwa Nuhu. Kufika kwa Nuhu trop tard, wamefika chelewa, milango ishafungwa. Nuhu ananesanesa na jamii yake ndani ya safina. Waliokataa mahubiri wakaanza kulia, wakaanza, Nuhu tufungulie, tufungulie. Ndivyo tulivyo na sisi. Yesu anaongea na sisi leo ili tuweze kuchukua tayari kwa parapanda itakayolia, ambako waamini wale ambao wanaishi kulingana na Mungu, wanaojitoa kupenda na kuonyesha upendo kwa Kristo, watalisikia kwa sikio yao nao watanyakuliwa. Biblia inasema aliyokuwa porini huko ananyakuliwa huko, aliyekuwa anakutaniwa kuvua samaki anaenda huko, aliyekuwa analala ananyakuliwa huko, alikuwa anasaga nani, anasaga wanawake wawili wananyakuliwa huko. Na wale ambao bado hawajui wanabaki. Twende makanisani, labda tunaweza tukamkuta pasta. Kuja kukuta pasta hayupo, mnakuja ninyi waumini tu, pasta alienda. Wale waliodharau wanakuja, tufanye nini sasa? Hata tujaribu kuimba, hakuna tena wakati. Hata tujaribu kutubu, hakuna tena wakati. Lakini wakati ambao tumepewa, muda ambao tumepewa ni huo ambao umelala na kuamka, kutubu dhambi zako, kujiconnect na Mungu wako. Lolote la dunia, la familia, lolote lile lisikutoe kwenye uwepo wa Mungu. Ya hesabu kama ni mavi, ili upate ushindi, ushindi. Haleluya, Yesu Bwana, Yesu Bwana. Ya hesabu Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Ya hesabu kama ni nini, kama ni mavi, kama haleluya. Haleluya. Kama alivyosema nani? Kama alivyosema Paulo, ya hesabu yote ni mavi. Yote ya dunia. Paulo aliona ni mavi. Kulinganisha na upendo wa Mungu ambao leo unatuambia turudie katika kumpenda Mungu, kutubu dhambi zetu. Mkristo apige magoti. Uwezo kaanza Monday to Sunday unaomba tu, Baba nisamehe dhambi zangu. Piga magoti, soma neno. Kuna maneno hapa mabiblia haya ambayo ukiyasoma yatafungua mbingu ya msamaha. Unasema kitabu 50, Zaburi 51, Baba. Yanasema hivi, unaisoma yote, unaisoma yote. Unaanza kupiga magoti.
Usiombe msamaha tu kwa sababu ni msamaha. Chukua eneo, chukua muda. Mwambie Mungu, soma hili neno linasema hivi Mungu, yaani usigairi maneno yako, ni wewe ndio uliyesema haya. Nisamee, nioshe na damu yako. Nataka nikuone, nataka nikutumikie. Kuwa mtu wa maombi hayo, kuwa mtu wa Yesu. Kuwa mtu wa kusali hivyo. Kujiconnect na Mungu kwa njia ya samaha kama alivyopewa. Kitu ambacho kilikosekana katika kanisa nzima ni upendo wa kujitolea kwa Mungu. Walikuwa wanatoa zaka, walikuwa wanatoa sadaka, walikuwa wanatoa mambo mengi, wanaimba, wanaruka, wanacheza, lakini Yesu anawaangalia mioyoni mwao hakuna upendo wa kujitoa kwa ajili yangu na kwa ajili ya neno langu. Wameliasi neno. Akaambiliwa hawa kanisa hili wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi Yesu nayachukia. Ongera. Wayachukia. Upendi kuunganisha ndoa ya jinsia moja. Utaki kuunganisha mwanamume kuolewa na mwanamume, mwanamke kuolewa na mwanamke, kwa transgender. Utaki. Na mimi Mungu mbinguni siyataki. Acha tuone. Mawanikolai pengine walikubali kama yalivyo mafundisho ya Balaamu kuwa uasherati au uzuru wokovu wa mtu katika Kristo. Unaona mafundisho ya Balaamu wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, ndio mafundisho yao. Akawafundisha kuabudu miungu mingine, kufanya uasherati Balaamu. Manikolai nao wakayachukua hayo mafundisho, wakaanza kuyafundisha ndani ya kanisa. Wanaweza wakawa ndani ya kanisa wanafanya, wengine wanafanya mapenzi pale, wengine wanafanya mapenzi pale, mchungaji hapa anahubiri, fanyeni tu, hakuna shida. Kuleni kuku, kunyweni pombe, wengine hakuna shida. Wanikolai. Lakini Mungu alipoangalia kanisa la Efeso anasema ninyi hamkukubali mafundisho ya Wanikolai, ambayo ni mafundisho ya uongo. Bali Wanikolai waliiga kwa Balaamu ambaye alifanyisha uasherati na kusema uasherati na wokovu hakuna tatizo kabisa, vinaambatana. Wanaweza kaingia mbinguni. Uwe malaya na wake 20 utaenda mbinguni. Uwe malaya na wake wa pili utahubiri, utaenda mbinguni, utakuwa nabii. Mungu ajali hivyo, wameshasamehewa. Kama Waislamu Wanikolai wanatoa sana sadaka, wanajipamba vizuri, wanavaa vizuri, wanaomba kwa mara 5 kwa siku, lakini wanaruhusu ukiwa na pesa zako wanawake wanne. Hoa wanawake wanne, hawa ni Wakolai. Mafundisho ya Balaamu ya uongo hayafikishi watu mbinguni. Kanisa la kufikisha watu mbinguni ni la Yesu Kristo. Mtume, nabii mkuu Yesu Kristo mwana wa Mungu ni yeye. Hakuna mwingine atakayefikisha mimi, atakayekufikisha wewe mbinguni tofauti na Yesu Kristo. Sasa Wanikolai, watu hao wa kanisa la Efeso likawachukia kabisa mafundisho ya Wanikolai. Sasa sisi wa Agano Jipya usema waziwazi kabisa mtu kama huyu, yani wa uasherati na anasema anaokoka uasherati na anakunywa pombe, mtu kama huyu hata urithi ufalme wa Mungu. Uwezo kabisa ufalme wa Mungu. Mungu anachukia mafundisho potofu yasemayo kuwa unaweza kuwa tumeokolewa, tunaweza kuwa tumeokolewa wakati huo huo kuishi kwenye maisha ya upotovu na maadili, upotovu wa maadili. Kuchukia kile ambacho Mungu anakichukia ni siri ya msingi kwa wale walio waaminifu kwa Kristo. Ndio siri yako ya leo. Chukua hili tu. Siri ya leo ni wewe uchukie kile ambacho Mungu anakichukia. Ndio uaminifu wa Kristo kwa Kristo. Mungu anachukia mtu asiyejitokea, asiyejitoa, usiyejitoa kwa ajili ya Yesu Kristo. Mungu anachukia huyu. Kwa hiyo wewe ujitoe kwa ajili ya Yesu Kristo, ndio upendo. Mungu anachukia mtu asiyetii neno lake. Kwa hiyo wewe tii neno la Mungu. Jitii, ishi katika chini ya neno la Mungu, jiogope. Usikubali mimi niko na sheria hapa ndio, lakini kulingana na Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yangu, kulingana na neno la Mungu linavyoniambia, kama niko na sheria nakubali kushindwa ili nisiangushe Mungu aliyekuwa ndani yangu. Huko ndio kujitoa kwa Kristo, kukubali yaende hivyo, kwa sababu relationship yako na Mungu yasifanye nini, yasikatike, kwa sababu huko ndio kubaya. Relationship ya mwanadamu yako na mwanadamu kukatika, nafi anakukataa kwa sababu unamtii Yesu Kristo. Anakudharau Kwa sababu ya unamwabudu Mungu, anakutusi kwa sababu unamwabudu Mungu, ukashindwa kujibu mabaya kwa sababu ya Mungu, yeye akazani amewini. Sawa, hata fanya hivyo, lakini kwa Mungu wako unaonekana wewe ndiye shujaa ulioshinda maneno. Lakini ukiacha neno linasema nini Bwana? Sitaki mimi kufanya hivi. Acha kwanza Mungu kaa huko. Unaanza kujibiana hapa. Nasema hakika umemasi upendo wa Mungu, hujatii neno la Mungu, unaenda kuzimu kwa sababu ya ndugu fulani. Jiangalie kwenye maisha yako, jaribu kuwa unajichunguza, jaribu kuwa unafili roho yako wakati mmoja unakaa kama ninavyokaa mimi. Mimi kuna wakati naangalia hata mazingira, nakaa hivi nasema, hivi Mungu kweli ameniumba ili niende kuzimu? Hivi Mungu kweli ameniumba ili mimi niishi kwenye ule moto wa kuzimu? Hapana. Inanipatia tena hasira. Lazima niombe. Lazima acha niongee na Mungu. Chukua maisha yako kufanya hivyo. Yote tunayoyaona ni ya mazuri hapa duniani yanapita. Kuangalia TV, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, kuchati na ndugu na rafiki wote, sote tutakufa, tutapita. Lakini kuna mahali ambapo tunakwenda. Huko ndipo ambapo kuna shida. Shida ni pale unapokwenda, sio pale unapotoka. Ndio mwanzo, maana heri mwisho kuliko mwanzo. Wewe unaanza vizuri, unaenda vibaya. Unaenda wapi sasa? Kuzimu. Kuzimu utaishije kama hutakuwa marafiki wako wa mapepo kukutusi, kukukandamiza, kukutesa na ya hali ya juu? Na mwisho wa siku unalaumu Mungu eti Mungu hana huruma. Lakini kwa huruma na kwa upendo wa Mungu alimtoa Yesu Kristo ili awe fidia kwetu sisi tuweze kuokolewa, na akatuachia neno ili sisi tuweze kufanya nini? Tuweze kuishi kulingana neno lake na kutii. Sasa tukiwa na mafundisho ambayo hayatii sheria ya Mungu, tukiwa na watu ambao wanafundisha mapotofu, upotofu katika kanisa hili, mimi nakwambia toka. Maana nabii hana mbingu. Aliyekuwa na mbingu ni Mungu. Na kama kwenye unapoingilia hakuna Mungu, toka ingali mapema, tafuta eneo sahihi ambapo utakutana na Mungu ili uokoe nafsi yako. Kuna shida kwa nafsi, sio kwa mwili. Mwili, hukumu ya mwili ilishatolewa tayari. Biblia inaweka wazi ya kwamba u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Unadhani Mungu alilaani mwili, alilaani nafsi? Analaani mwili ambao ulitenda dhambi, kwa sababu umetenda ili wewe mwili u mavumbi wewe, ulitoka katika mavumbi. Nafsi haijatokana na mavumbi, ni mwili umetoka kwenye mavumbi na mavumbi utarudi. Imeshakwisha. Hukumu ya mwili imeshaisha. Kinachobaki ni hukumu ya nafsi yako. Unaenda wapi na nafsi yako? Unaingia kwenye eneo gani ili nafsi yako iokolewe? Unaishi maisha gani ili nafsi yako iokolewe? Siri ya mchana wa leo. Siri ya mchana wa leo ni kuchukia kile ambacho Mungu anakichukia. Hiyo ndiyo siri ya mchana wa leo. Kuchukia kile ambacho Mungu anakichukia. Katika hapa akasema yeye ashindaye. Hapa anasema yeye ashindaye. Yeye ashindaye, anasema mshindi ni yule ambaye kwa neema ya Mungu ipatikanayo kwa njia ya imani katika Kristo amezaliwa mara ya pili, na wakati wote anabaki katika ushindi juu ya dhambi, dunia na shetani. Huyo ndiye mshindi. Moja, huku wakizungukwa na upinzani mkubwa na uasi, washindi wanakataa kujifananisha na namna ya ulimwengu na chochote kisicho cha kimungu katika kanisa linaloonekana. Naona ushindi? Kuchukia kufanana na ya ulimwengu. Tukiwa ndani ya kanisa humu, kama hatujachukia kufanana na yale ambayo ya ulimwengu, sisi hatujawa washindi. Ndani ya kanisa tukiwa sisi tuko na wamalaya, Tunaojiita Wakristo tumeokoka, tunaimba, tunafanya vingine, ni malaya, ni wezi wa sadaka na zaka, ni wahongo, tunafanana na mambo ya ulimwengu, ni wameweka hapo mabizu na mambo mengine, mamesi na mambo mengine, kukumbatiana ndani ya kanisa, mabizu ndani ya kanisa, tunafanana na mambo ya ulimwengu. Kanisa hilo alipo kanisa la washindi, bali mshindi ni yule ambaye anashinda dhambi, anashinda dunia, anashinda shetani, na kila wakati anajitahidi kuishi maisha matakatifu, kujitenga kwa kutofanana na ulimwengu, kujitenga kwa kutoiga yote yale ya dunia. Onekana kama mjinga. Kwa lugha nyingine, ishi kama ulishakufa duniani, huko ukisema maisha haya na yaishi kwa maisha haya na yaishi kwa sababu ya Kristo aliye juu. Siku moja niende nimuone mbinguni. Anasema waumini watamlaki, wataruka kama ndama wakimlaki mawinguni. Sisi, mimi, wewe, sote hapa tukisimama katika hiyo kweli ya Yesu Kristo, tutaruka kama ndama huko tukimlaki Bwana mawinguni. Siri ya Kristo ni kuruka, ni kupelekwa pale ambapo tumetoka, ni kuchukuliwa twende eneo fulani, ni kuishi maisha ambayo ya kuchukia kile ambacho Mungu anachukia, ili tulaki Bwana majeshi mbinguni. Sasa tukiwa washindi wa namna hiyo, moja anasema hivi Wakristo washindi wanasikia kuyafanya yale Roho asemayo kwa makanisa, wakidumu kuwa waaminifu kwa Kristo hadi mwisho na kukubalika na kukubali kiwango cha Mungu peke yake kilichofunuliwa katika neno lake takatifu. Huyo ni mshindi. Mbili, washindi katika makanisa ya Mungu ni washindi tu ambao watakula kutoka ule mti wa uzima. Sikiliza hapa vizuri. Ni washindi, yani washindi katika makanisa. Tuko makanisa mangapi? Milioni ya makanisa. Lakini wale washindi watakaoonekana ndani ya makanisa, zile kanisa zitakazoshinda hizo kanisa, kama kanisa la Efeso limeambiwa litakula mti wa uzima. Sasa sisi wa leo hatuongee na Waefeso ambao walishapita. Tukishinda katika makanisa tukiwa watakatifu na kuishi kulingana na Mungu, tutakwenda kula mti wa uzima. Hapa inatupatia picha ya kurudi katika kitabu cha Mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo kulikuwa miti miwili, mti wa kwanza mti wa kujua mema na mabaya, mti wa pili ni mti wa uzima, ambapo shetani labda alijua nikiwaambia mwanadamu hadi mti wa uzima hataishi milele Bwana, hatachukua yote Bwana, mission itafeli. Akashawishi mwanadamu kula mti wa kujua mema na mabaya, tukawa feki mbele za Mungu na waasi mbele za Mungu. Mungu akawaweka makerubi malaika katika shamba la Edeni kuzuia Adamu na Eva wasikimbilie mti wa uzima wasije wakaishi milele. Akaweka makerubi pande huko pande huko na mpanga wa moto unazunguka kulinda. Hatimaye Eva na Adamu wakafukuzwa huko, wakaenda porini huko wakaanza kulima. Ule mti ule uliokuwa katika shamba la Edeni ambao tulikuwa tunawekewa sisi wanadamu, ukatolewa katika kitabu cha Mwanzo ukawekwa katika kitabu cha Ufunuo, mwisho wa Biblia, ili sisi ambao tunaingia makanisa, sisi sote tuwe katika mbio ya kukimbilia kula ule mti. Na katika mashindano lazima kutakuwa washindi na kutakuwa ambao watashindwa. Sasa wale watakaoshinda, Yesu Bwana, Yesu ni Bwana. Wale watakaoshinda wanaambiwa watakula mti wa uzima. Cha kwanza ambacho Mungu anakuwekea mbinguni. Hivi vyote Mungu anatuambia ni vya juu juu, lakini tukifika mbinguni ndipo tutaona ukweli nzima wa mbingu. Haya anatupatia, anajaribu kutupatia picha tujue huko mbingu kukoje, huko mbinguni kukoje. Anajaribu kutuelewesha kama watoto wachanga, akituletea yote mbinguni kutufundisha, hatuwezi tukaelewa. Anatupatia kulingana na elimu na akili yetu. Tutakula mti wa uzima, lakini ni mti wa uzima tu mbinguni? No, kuna mengi ambayo yanaandaliwa kwa ajili yetu, ni mengi ambayo Biblia haijasema, lakini tutakwenda kuona ukweli mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tukiwa washindi, mshindi ni yule anajipambania katika wokovu. Usiangalie mme katika wokovu, usiangalie mchungaji. Mchungaji anaweza akafanya miaka 40 anafundisha, lakini malaya, hajulikani kwa Mungu. Ukimwiga huyu unajisumbua bure. Wokovu, angalia moyo wako, connection yako wewe na Mungu wako. Unaishije? Unachukua muda gani wa kuongea na Mungu wako?
Kwa sababu Mungu anaposema washindi, atapatia kila mshindi mtu mmoja mmoja. Si umeshinda ni au umeleta la Joel, no, siwezi kabeba mtu mbinguni, mimi siwezi kabeba mke mme au mbinguni, siwezi kabeba mke wangu, mtoto wangu, rafiki yangu, mama yangu mbinguni. Mimi nikiwa mshindi nitaenda mimi. Na wewe jiangalie. Mungu, sitaki kubaki, nataka kula mti wa uzima. Nataka niwe mshindi. Niishije Mungu, nipatie niweze kuishi. Mungu yuko karibu, Mungu yuko karibu, Mungu yuko karibu, Mungu yuko karibu, Mungu yuko karibu. Haleluya. Sisi ndio tunaenda mbali. Tunamwasi, tunaenda huko. Lakini utakapogeuka kusema Mungu nataka kula ule mti wa uzima, kama alivyosema mtoto mpotevu, narudi nikule kwa baba, hata kama ni makombo ya chini niwe nakula pale. Utakuta Mungu anakuwazia tofauti na unavyowaza. Unakuja huko unatoka na dhambi zako, unatoka huko unachoka na dhambi zako, unasema labda Mungu atanipokea. Kufika nyumbani Mungu anakukumbatia, anasema karibu mwanangu, mti wa uzima huu, kula. Ahadi nyingine ambayo tumepewa ni hivi. Wale ambao ni washindi hawatauziwa na mauti ya pili. Mauti ya pili ni wakati Mungu anaanza kuhukumu ulimwengu. Hata parapanda italia, tunaenda sisi washindi. Wale watakaobaki watapigwa kwa mapigo ya hali ya juu, ziki kuu zitawasumbua. Sasa hayo mauti ya kwenda kuzimu haitawasumbua wale ambao ni washindi kuwa mshindi. Mpende Mungu wako. Washindi tena wanafanya nini? Na watapewa jina jipya mbinguni, watapewa mamlaka juu ya mataifa. Washindi. Kuna hutaitwa tena Bawili, kuna jina ambalo Mungu anakuandalia mbinguni ukiwa mshindi. Kuna maisha, jina jipya, kazi jipya, eneo jipya ambao Mungu tayari ameshaandaa kwa ajili yako. Wewe tu kinachotakiwa ni kuanza kupambana kulingana na neno. Kusema Mungu, niko kwenye mbio na mimi niende kula kwenye huu mti wa uzima. Na mimi niko Mungu, na sitaki niuziwe na mauti ya pili, sitaki nione mapepo yakinisumbua. Mimi Mungu nataka nije nipewe jina jipya na niwe mfalme, nitawale mataifa. Washindi. Furaha ya mbinguni. Mambo tunayoandaliwa ndio haya. Akatwambia tena majina yao hayataondolewa kutoka kwenye kitabu cha uzima. Majina yao hayataondolewa kutoka katika kitabu cha uzima, lakini watapewa heshima na Kristo mbele za Baba, yani Mungu, na malaika zake. Jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima. Ufunuo unaozungumzia kuhusu vitabu hivi. Vitabu vikafunguliwa vingi, na kitabu kingine kikafunguliwa cha uzima, na kila mtu ambaye jina lake alikuonekana katika kitabu hicho alichukuliwa na kutupwa motoni. Sasa ukiwa mshindi, jina lako halitafutika katika kitabu hicho. Sio tu jina, Mungu malaika Yesu anasema nitakupatia heshima mbele za Mungu Baba yangu na mbele za malaika wa mbinguni, milioni ya mabilioni ya mabilioni ya malaika. Yesu anasema atakupatia heshima mbele zao. Jiangalie sasa mwenyewe. Wewe mwenyewe ujiulize, hivi mimi ni mshindi? Hivi ninavyoishi hivi niko connected na Mungu? Nitakwenda kuyaona haya yote ambayo Mungu ameniwekea? Mungu nipatie nguvu niweze kuja kuyaona haya. Dunia inapita, mali zinapita. Tunaweza tukawekeza mambo mengi na akili zetu kwenye mali na maisha yetu kwenye mali, lakini ni vitu vya kupita. Kitakachodumu ni hivi ambavyo Mungu anatuandalia. Majina hayataondolewa milele. Tutakuwa watawala milele. Tutakula mti wa uzima milele. Mbili, siri ya ushindi, siri ya ushindi. Siri ya ushindi kwa washindanao ni kifo cha upatanisho cha Kristo, ushuhuda wa uaminifu wao binafsi kuhusu Kristo na uvumilivu wao katika kumpenda Kristo hata kufa. Ni siri ya ushindi. Sasa zingatia hapa kuwa ama tutashinda dhambi, dunia na shetani, au tunashindwa na mambo hayo, mwishowe Tunatupwa kwenye ziwa la moto, wala hakuna kundi la katikati. Ukishinda tunaenda mbinguni, lakini ukishindwa kushinda dhambi, majaribu yanayokuja yanaweza kata kwenye familia, yanakupasa wewe kama Mkristo uyashinde. Sio kila kitu cha familia utakapo kusimama na kuanza kukiongea. Kingine kikija kwa kutoka kwa Yesu Kristo, kimya, kaa kimya, kama hujui, kama usikii, huku unatafuta ushindi wako. Sasa ukishindwa kufanya hivyo, kushinda dunia, majaribu, dhambi na shetani, utatupwa tu kuzimu. Hakuna kundi la katikati la kusema mimi ndo kwa maisha haya ndiyo, mimi si wa kuzimu, mimi si wa mbinguni, nitabaki hapa katikati. Wa kuzimu wataenda huko, wanaenda kwenye moto, mimi wa mbinguni wanaenda huko, wanaenda kwenye moto, mimi nabaki hapa na nesanesa kidogo kidogo. No, ukikosa mbinguni utapatikana kuzimu, ukikosa kuzimu utapatikana mbinguni. Hakuna eneo ambayo utajivunia nitakaa hapa ndo sahihi. Hakuna umakanaki mbinguni, ni njia mbili tu, inayosonga uzimani na inayokwenda kwenye upotevu. Na inayokwenda kwenye upotevu ni watu wengi wanavyokwenda huko. Lakini mchana wa leo Mungu anatufunulia siri katika kanisa hili ya kwamba tuwe washindi kwa kukataa dunia. Tukisema dunia, mifumo na mambo yote yanayokataa neno la Mungu, mifumo na mambo yote yasiyoonekana katika ukweli tuyakatae. Shetani na vyake vyote tuvikatae. Maisha na majaribu yote yasiyofaa tuvikatae, ili tuende tuwe washindi. Tukiwa tofauti na hivi, sisi ni wa kuzimu. Kuzimu ipo na mbingu ipo. Atakayekosa mbinguni ataonekana kuzimu, atakayekosa kuzimu ataonekana mbinguni. Ndio eneo mbili, destination mbili, pei mbili ambazo tunakwenda tu. Sasa hakuna eti unaenda wapi? Sisi tumetoka Amerika, sisi tumetoka Australia, sisi tumetoka Uingereza, sisi tumetoka Hispania. No, haviko hivyo, ni vya duniani. Unatokea wapi? Natoka kuzimu, unaenda kuzimu. Visa yako inatokea wapi? Visa yako ni kunipeleka mbinguni, unaenda mbinguni. Visa itakao kufanya wewe usafiri, passport itakao kufanya wewe kusafiri kufika mbinguni ni maisha yako unayoishi. Maisha na passport na visa itakao kufanya wewe usafiri kwenda kuzimu ni maisha yako unayoishi. Maisha yako yakiwa wrong na passport yako itakuwa wrong, unaenda kuzimu. Maisha yako yakiwa right na passport yako itakuwa right, unaenda mbinguni, unakuta haya yote ambayo Mungu anaandalia kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana wa kwanza sura ya 4. Yohana wa kwanza sura ya 4. Yohana wa kwanza mbio mbio, ndio tumeisha.
Tunasoma Yohana wa kwanza na sura ya 4, tunasoma katika jina la Yesu. Na haya twayaweka.
Sura ya 4 mstari wa 7 hadi 8, samahani. Sura ya 4 mstari wa 7.
Yohana sura ya 4 na mstari wa 7 tunasoma katika jina la Yesu. Wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Amen.
Amena. Unaona kitu ambacho kilikosekana katika kanisa la Waefeso ni upendo kwa Mungu. Sasa Yohana naye anataka kutuambia kitu hapa. Anatuambia, jameni wapendwa ndugu zangu wa Kristo niliyoishi, niliyokuwa katika kanisa la Tunda la Wokovu, niliyokuwa katika Hosana, niliyokuwa katika Bread of Life, tupendane. Kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Tupendane ndani ya kanisa, tujali wengine, tuishi maisha ya kupendana. Penda mume, penda mke, penda mtoto, penda mwingine huko, penda mchungaji, penda kanisa lile, penda huyo. Tupendane. Kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na yeye ambaye hawajawahi kupenda, huyu hajawahi kumjua Mungu na wala hajazaliwa na Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Kanisa zikiwa na vita, kanisa against kanisa lingine, hakuna upendo, na wala kanisa hizo hazijawahi kumjua Mungu. Mtumishi akiwa na vita na mtumishi mwingine, mtumishi huyo hana upendo, na wala mtumishi huyu hajawahi kumjua Mungu, kwa maana Mungu wetu ni upendo, na yeye ambaye hajawahi kupenda hajazaliwa na Mungu, hajatokana na Mungu. Tupendane ndani ya kanisa.
Amen.
Tuishi maisha ya kupendana. Tunapokuwa hapa tuwe ndugu, tuwe watu ambao tunaonekana tunataka kwenda mbinguni, tuwe watu ambao tunakaribisha Yesu katika kusaidia wengine na kujali wengine. Hapo ndipo tutakapoweza kufikia mbinguni. Ni hivi wapenzi, pendani. Ijapokuwa upendo ni sehemu ya tunda la Roho na ushahidi wa kuzaliwa mara ya pili, pia ni kitu tunachopaswa kuendeleza. Kwa sababu hii, Yohana anatuagizia tuwapende wengine, kuwajali na kutafuta ustawi wao. Azungumzii hisia ya kuwatakia mema, lakini uamuzi wa moyo wa kuwasaidia watu wenye mahitaji. Anatutaka kuonyesha upendo kwa sababu tatu. Moja, upendo ndiyo asili halisi ya Mungu mwenyewe ambayo alionyesha kwa kumtoa mwanawe pekee kwa ajili yetu, na tunaishiriki asili yake kwa ajili tumezaliwa nayo. Mbili, kwa kuwa Mungu alitupenda sisi tulio upaka upendo, msamaha na msaada, tunalazimika kuwasaidia wengine hata kiasi cha kutugharimu na sana sisi wenyewe. Tukipendana sisi kwa sisi, Mungu huendelea kukaa ndani yetu na upendo wake ukamilishwa ndani yetu. Tukipendana kama kanisa, huyu amheshimu huyu, yule mwingine ampendi yule, tuishi na furaha ndani ya kanisa, Mungu atazidi kuonekana ndani yetu na Mungu atazidi kujidhihirisha kati ya kanisa, nasi tutamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.